Rumors. Elvis Kosgei, thank you so much. Allow me now to cross over to Mombasa, where Senator Hassan Omar is unveiling his running mate. Let's listening to what he has to say right now.
Kuna shekhe mmoja mkubwa sana katika Al Jazeera anaitwa Sheikh Yusuf Qaradawi. Yale maandamano ya Misri yalipoanza, the demonstrations that toppled Mubarak, akasema safari hii Mubarak will not survive. Akaulizwa Sheikh Yusuf Qaradawi, kwa nini Mubarak will not survive? Akasema because the women are in the front line of the demonstrations for better government. Na it is true. Ukiona mahali maandamano, harakati ya kisiasa, harakati yoyote kuna kina mama ndani yake, know that that movement is real. Na sisi tumeamua kwamba vile tuko na kina mama ndani ya harakati yetu kimsingi ya Mombasa, then you have to realize that this movement is real. Hakuna mtu katika Mombasa hii ambaye hajachokeshwa na uongozi wa Mombasa. Ndio tukasema we need change. Vile NASA inasema mambo yabadilika juu, na sisi twasema hapa chini pia yatabadilika vile vile, twahitajia zaidi mabadiliko. Because good government kwa watu is not a political favor. Tusipoleta utawala mwema sasa, we will put in jeopardy, tutaweka katika hasara kubwa vizazi vyetu vinavyokuja later. Tumelia 50 years. Oh, tumemlaumu kila mtu. Tumemlaumu rais, tumelaumu makabila mengine, tumelaumu watawala. Siku tulipopata devolution, zile zile dhulma za kina Mathenge na kina Mahihu na kina Moi ndio zile zile tunaziona leo maradufu. It is harder today kuwa maskini katika Mombasa than it has ever been. Kuwa maskini wewe utadhulumika kwa kila namna. Ukijaribu kuuza uchuuzi wako mdogo utapigwa, utaambiwa ulipe kodi, utanyang'anywa. You cannot deal ruthlessly with hawkers wakati wewe mwenyewe katika policy zenu za kisiasa mumeleta umaskini and have created a hawker economy. You must protect that economy. Watu hawawi mahawkers kwa matamanio yao, wanakuwa kwa hali zao za umaskini. Kama wewe wataka kuwafungulia, wataka kuwavundia maduka yao ya hawking, wafungulie supermarket. But for as long as you cannot give them an alternative, then you must learn how to live with the poor in your midst. Leo katika kila mtu anayefanya ujenzi katika Mombasa County anasema afadhali siku zile za county municipal. The red tape has gone higher. Wewe leo, wewe mfanyikazi wa county, tumelia for 50 years, leo unamdhulumu mtu wa Mombasa kwa kumuomba flat. Unamdhulumu mtu kwa jasho lake. How dare you? Na kuambia yoyote aliyotukua flat ama haki ya mtu, tarehe 9 utairegesha ya August. We shall restitute. Aliyenyang'anywa haki ndio ile nyimbo ilisema mambo yabadilika. Hii ilikuwa ni nyimbo ya Wiper, imefanywa na ule Helena Ken. Kila kulipokuwa na mambo na hafla za Wiper ilikuwa tukimuita Helena Ken, na ilikuwa ni nyimbo ya matarajio na matumaini. Wale waliokuwa nyuma sasa watakuwa mbele, wale waliokuwa wakidhulumika sasa watapata haki zao, wale walioibiwa wataregeshewa, wale ambao walifanyiwa dhulma aina yoyote tutawaadhibu madhalimu na tutawaregeshea haki zao. Na hiyo ndio msingi na mtazamo.